Nimeyasikia matukano kwamba watu wanane wamelipwa shilingi milioni 6 ili waweze kumwangamiza mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa nani? Mheshimiwa Paulo Makonda. Watu wamelipwa wamwangamize mtu mwenye haki, wamwangamize mtu ambaye anasimama kutetea maisha ya watu wengine. Watanzania lazima tuwe wazalendo, lazima tuwe na uzalendo wa kujua thamani ya viongozi wanaogusa maisha ya watu. Naomba tu nikuambie jambo la msingi, na kuna baadhi ya watendaji, hebu jaribuni kupevuka, jaribuni kuona thamani ya maisha ya Mtanzania mwenzako. Amen. Hebu fikiria sasa, baada ya tangazo la Makonda, ile taarifa ya kwamba kuna watu wamelipwa ili kumwangamiza, sijasikia haki za binadamu wakilaani ile mipango iliyopangwa. Maana sijasikia kabisa haki za binadamu wakilaani ile mipango iliyopangwa. Yaani haki za binadamu Tanzania zinaonekana ni kama chama cha upinzani. Haki za binadamu Tanzania inaonekana kama ni nini? Kama ni chama cha upinzani kinachopingana na serikali, kinachopingana na watendaji wa serikali. Tumeona mambo mengi. Nimetoa mfano hivi, tumepata maajali mengi sana, tumezika ndugu zetu kwenye mabasi mbalimbali, na kila mabasi yanayosafiri yana bima kubwa. Kwa lazima mtu anayepata ajali kwenye kile chombo kihusike kumgharamikia huyo mtu. Umeshakuwa na haki za binadamu amesimamia? Ni lini nani ameshakuwa na haki za binadamu wamesimama kulaani uhalifu Tanzania? Nani amewahi kuona haki za binadamu wamesimama wanalaani uhalifu? Lakini akisimama kukemewa mtu anayekwenda kinyume na taratibu, anayekemewa ndio anayelaaniwa na haki za binadamu. Haki za binadamu wanafanya kazi gani Tanzania? Wamesimama kuwavunja moyo watendaji, wamesimama kukumbatia uovu. Tuliona juzi kati, tumeona Mange Kimambi alisimama akaanza kutukana serikali, akaanza kudhalilisha viongozi wa serikali. Hatukuona haki ya binadamu wamesimama kulaani kitendo kinachofanywa na Mange Kimambi. Walisimama wapi? Kwa hiyo haki za binadamu ni kama genge tu la wahuni fulani. Kwa hiyo wakati nimelala, Mungu, Roho wa Mungu akaniambia mambo yafuatayo: simama, kemea, onya. Haki za binadamu wanafanya kazi gani? Yaani wamesimama kama chama fulani cha upinzani. Yaani wanaona makosa tu ya viongozi wa serikali wanapotimiza wajibu wao. Wanaona tu makosa ya viongozi wa serikali, watendaji wa serikali wanaposimama kutimiza wajibu wao. Amesimama mama moja hata Mary Chatanda kule, naye anaanza kwa gift ambayo havipo kabisa, alafu anarushia mikono, anarushia mzigo watu wengine. Tuache kukurupuka. Mtanzania anaposimama, kiongozi wa Kitanzania anapotetea haki za wananchi, lazima watu wote tumunge mkono, lazima tusimame. Tanzania tuna viongozi wanaojaribu kutetea haki za Watanzania. Mimi kama mchungaji wa taifa, kama Mungu aishivyo alivyosema na mimi kwamba niyaseme haya, wacha nikuambie, kuna kipindi kinakuja wadhalimu hawataonekana. Kuna kipindi kinakuja wadhalimu watapigwa njaa. Mfano, hebu fikiri, lazima ifikie hatua tusimame kwenye ukweli. Maandiko anasema utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru kweli kweli. Nani unaposimama kwenye kweli? Lakini jamani, naomba mtu anyoshe mkono aliyewahi kuona haki za binadamu wamesimama kutetea, kulaani mabaya yote. Sijawahi kuona amesimama haki za binadamu wanatetea, amen, wanatetea viongozi wa serikali.
Hata siku moja kuona wanapongeza tu, wanapongeza tu viongozi wa serikali, wanapongeza utendaji wa serikali, wanaipongeza serikali. Sasa kusikia haki za binadamu Tanzania wanatetea au wanapongeza serikali imefanya vizuri, haija imesimama kama chama cha upinzani. Sema haleluya. Bwana anasema kila pando asolipanda ataling'oa, kila pando ambalo Mungu hajalipanda ataling'oa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kusema hayo,